Nimemjua kuanzia 2019.
19.
Niliambiwa tu na rafiki yangu baada ya kuwa nimeongezeka uzito sana, nimekuwa mnene, akaanza kunishangaa, akanicheka, vipi?
Sawa sawa.
Basi akanishauri, akaniambia chukua kitabu. Kwa hiyo nilianza kusoma vitabu kwanza, nimesoma kitabu cha Dr.
Ndio.
Boaz kwa muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo nilianza kukifanyia kazi tangu 2019. Kila baada ya kwamba napokuwa namaliza kujifungua, ninachukua kile kitabu, ninafanya diet, lakini nilikuwa sijawahi kumuona dokta.
Ndio, ndio.
Lakini mwaka jana nafikiri baada ya kwamba nikawa nipata changamoto za body inflammation, ikabidi sasa nije rasmi kwa dokta.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Lakini nimemjua muda, nimefuatilia na ninaona anafanya kazi nzuri na jamii inapata kitu, kwa sababu jamii zetu tumejikita zaidi kwenye kula vyakula vya wanga na sukari.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Ndio.
Lakini nimefuatilia, nimefanya kwa sehemu na mimi naona afya yangu inakaa vizuri na jamii kwa kweli inapata nafuu. Kwa hiyo nina wito kwa kila mmoja ambaye anajiona kabisa mwili wake uko katika changamoto mbalimbali, afike, apime, aangalie na asione shida kufanya yale masharti ambayo daktari anamwambia.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Kwa sababu baada ya muda fulani atajikuta mwili wake umekaa vizuri, amekuwa active.
Ndio.
Kama mimi hapa saizi nilikuwa bonge nyanya kipindi hicho, kwa sasa niko active.
Sawa sawa.
Naweza kutembea umbali ninaohitaji, naweza kufanya mazoezi ya kutosha.
Ndio.
Kwa hiyo mwili wangu unajisikia uko vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni ombi langu kila mmoja ambaye anajiona na changamoto afike, apime na apate vipimo.
Ndio. Sawa sawa. Kabla ya hapa, awali ulikuwa na kilo ngapi?
Mimi kipindi nikiwa mjamzito nilikuwa na kilo 120, baadaye nikaja nikashuka nikawa 110.
Ndio. Ndio.
Hapa nilikuja kama na 110 nafikiri.
Ndio, ndio.
Nilipopata ushauri wa daktari nikawa na kilo 103, nikaendelea nikafika 100 na nikafika 90, baadaye nikaendelea nikafika 86, sasa hizi hapa niko 81 na napambana nifike 60, najua nitafika 60 au 65 au 70 hapo, basi kwa urefu wangu nitakuwa nimekaa vizuri kiafya.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Hongera sana. Sawa sawa, hongera. Ndio. Ndio. Kabla hujaanza kufuatisha programu ya sayansi ya mapishi, tunasikia kuna watu mbalimbali wanapunguza uzito kwa kutumia mazoezi, dawa za mitishamba na kadhalika. Wewe kama wewe ulijaribu kwanza kufuatilia tiba hizo alafu ndio ukaja katika programu yetu, au moja kwa moja ulifika katika programu yetu?
Mimi nilikuwa sipendi kufanya vitu bila kujua, yani kupata uhakika.
Ndio.
Tena napenda kujua kisayansi na kidaktari zaidi. Kwa hiyo ni watu wengi nimesikia, ni makampuni mengi nimesikia wanauza hizo dawa ambazo ni za kunywa, mtu anapungua.
Ndio.
Lakini mimi namshukuru Mungu kwa sababu alinisaidia uwezo wa kutambua kwamba huwezi kunywa kinywaji ukapungua, lazima itakuwa na madhara mwilini.
Sawa.
Kwa mimi sikuwahi kujaribu na wala sikupenda. Nilikuwa najua tu kabisa hivi vitu havifanyi kazi, vina madhara.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilipokuja kusoma kitabu cha Dr. Boaz, nikaona kwamba yeye anadili na lishe, anadili na chakula, kwamba ni chakula hiki na hiki na hiki, ni matunda, ni mboga mboga.
Ndio.
Nikaona yes, hii ni diet nzuri, haitakuwa na madhara.
Sawa sawa.
Sasa hicho kimiminika kimetengenezwa na nini? Najua mtu anavyoleta kimiminika anasema kinanipunguza mwili. Kwa hiyo hakuna shortcut. Labda hizo njia za shortcut zina madhara niseme.
Sawa.
Lakini kwa diet nimefanya, bado naona watu wananisifia, nimekaa vizuri, nimekuwa na mwili mzuri.
Ndio.
Nimefanya sija, yani sija, unajua kuna kufanya diet alafu ukawa umeboromoka. Sijaboromoka, afya yangu iko vizuri, niko yani hata mtu akiona anambia siku hizi umekuwa kijana zaidi.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo hii ndio diet sahihi. Kwa hiyo hizo nyingine hizo hazina mashiko.
Sawa sawa.
Mimi nawashauri waachane na diet kama hizo, waje kwenye diet ambayo inaeleweka.
Ndio, ndio.
Kwanza kisayansi nimesikiliza, iko vizuri. Ni matunda, mboga mboga, protini, anaongelea vitu ambavyo, lakini sasa mtu anapoleta juisi ni nyeusi, hiyo juisi imetiwa nini mimi najua.
Kweli.
Kwa hiyo kwangu mimi sijawahi kujaribu na sintojaribu kwa sababu mimi ni mwalimu by professional. Kwa hiyo lazima kitu kabla sijakijaribu nikifanyie uchunguzi.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Nimefanya uchunguzi kuanzia 2019 mpaka sasa ndo nimekuja kuona kwamba hii diet iko vizuri.
Sawa sawa.
Na naendelea, namshukuru Mungu, afya yangu imekaa vizuri na Mungu ananisaidia, Mungu ananipigania.
Sawa.
Kwa hiyo nina wito kwa jamii kwamba waje wajifunze, waweze kujua na wanunue kitabu cha dokta kwa sababu kinaelezea kila kitu na namna ya kujikinga kutokana na magonjwa ambayo yanasababishwa na lishe.
Sawa sawa. Lishe. Sawa sawa. Unawashauri nini wadau ambao hawaamini kuwa lishe bora ni tiba, na wewe umeitumia lishe bora imekusaidia kufikia malengo yako? Unawashauri nini?
Waje wajaribu.
Sawa.
Sio nina mimi hapa mwenyewe tayari nimeshakaa vizuri, nilikuwa nimenenepeana nini, siwezi nikitembea na mara na hema, miguu mara na nini, lakini sasa hivi nimekuja na nimefanya diet hii na nimepata matibabu, basi niko vizuri, namshukuru Mungu.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Toa shout out kwa wadau wawili watatu ambao wana uzito mkubwa na wewe unawajua, lakini hawataki kufata diet. Waambie waje kliniki wachukue kitabu cha sayansi ya mapishi kwa ajili ya kutekeleza programu yetu ya lishe bora ya sayansi ya mapishi.
Kwanza ninatoa salamu zangu kwa Mwalimu Happiness Mamolo, shule ya Kisauke.
Sawa sawa.
Ninamwambia aje afanye diet.
Ndio.
Maana yani hali yake si nzuri sana, sio mchezo.
Sio mchezo.
Yaani amenenepeana kweli kweli. Kwa hiyo ninamuita, natoa wito kwamba aje mapema.
Ndio.
Wanasema udongo uwai ungali maji.
Mbichi.
Kwa hiyo aje mapema afanye diet.
Sawa sawa. Ndio. Happiness kasikia wewe mwingine?
Mwingine ni Lea Mongi.
Lea Mongi.
Kokote aliko ninamwita aje afanye diet na apunguze kilo zake ili aweze kuwa na afya bora.
Sawa sawa. Wa mwisho mara tunataka watatu.
Wa mwisho ni Witness Mongi.
Ndio.
Aje afanye diet, apunguze manyama uzembe ili aweze kuwa, maana anateseka mno na sukari na nini, lakini anataka kupita shortcut.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo namwambia hamna shortcut, njia ndio hii, aje ajifunze sayansi ya mapishi, apike chakula ambacho kitakuwa kitamsaidia awe na afya njema.
Sawa sawa. Sawa sawa. Witness Mongi, Lea Mongi, salamu ziwafikie popote ulipo kutoka kwa madam hapa ametuambia. Haya madam, nashukuru kwa ushirikiano wako, nashukuru kwa maoni yako. Mungu akubariki sana, uendelee kutekeleza programu yetu ya sayansi ya mapishi.
Nashukuru na hongereni kwa kazi njema.
Na sisi pia tunashukuru. Karibu sana kliniki.